Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme.
Tafanyaje? Acha nikwambie tu, unaweza ukanisaidia.
Sasa mbona kitu simple tu?
Simple. Kwa simple mtu kutoa utumbo wake na mpaka kumuua, natafutwa mimi kwa hali na mali, unasema simple. Nimetoka huko mimi mpigi magoe natafutwa. Nimekuja hapa kwa msaada wa pikipiki wa mwizi. Mwizi tu kanisaidia tu bwana, wewe kwangu peleke wazi huko Kisaki unapotaka kwenda, kanileta huko Kisaki. Lakini sina A sina B, natafutwa na jeshi la polisi, serikali ya kijiji, watu wa kijijini huko wananitafuta kwa hali na mali, wakinikamata mimi kuna mawili, kama sio kunibaka kuniua, eti kunibaka. Yaani kunipeleka polisi au kuniua. Ushaelewa vizuri? Unasema simple, simple. Why was the simple man?
Sasa sikiliza mwanangu, kwa hiyo issue wewe kwa kweli wanted, inamaanisha ukiingizwa mbaroni mwanangu unateketea.
Na mimi jela kukaza siwezi kakaangu. Yaani nikikamatwa mimi nikipelekwa jela bora waniue. Oh, no. Nikipelekwa jela kukaza mimi siwezi. Mimi masala mikate nakula kweli. Mimi simogopi mnyapasi, simogopi, nakula vyote vinakula pote mbali. Kwa hiyo mimi nimenunua bwana wewe vitu vingine sipa kumwagia maji tu hivi. Kwa hiyo mimi naomba tu bora waniue. Akinikamata waniue, sio kunipeleka jela. Jela mimi kule mwisho siku mimi kule. Utasikia tu jamani kaupoza mwili wake, kaupoza huyo.
Nitakusaidia.
We, utanisaidia? Ah, kweli. Wewe ni muwanga mwenzangu, lazima uwe na roho ya huruma. Mungu akujalie, akubariki kwa kila unachokiomba, unachokitafuta, basi Mungu akujalie ukipate inshallah. Amen.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Hasa inakuwaje? Mpaka saa hizi maiti iko ndani, alafu kakake anakuja anaongea ongea ujinga wake. Mbona si hatumuelewi? Maiti haizikwi, maiti haizikwi. Inakuwaje sasa? Mbona hatumuelewi?
Mimi mwenzio hapa hata simuelewi. Simuelewi kaka yake. Yaani ninamsikitikia Maina. Jamani Maina. Namsikitikia kaka yake. Yaani kaka yake ndo hata tumuelewi. Sio wewe tu, yaani watu hata wamuelewi. Hata Maina azike na kati anaona kabisa mwili wa dada yake umeharibika. Kwa nini jamani?
Hivyo usikie harufu humu ndani. Yaani mtu kabisa anagoma eti mtu asizikwe na kati mtu anazidi kuoza humo ndani. Na wewe bado unang'ang'ania tu. Mimi shogangu hapa sky. Hivi unavyoniona mguu ndo ninaondoka. Chapa ilale, ngoma imenoga. Tata.
Fau. Fau jamani. Subiri tuzike Fau wewe. Subiri jamani.
Haya mzee. Vipi unaangalia kitu gani?
Mimi naangalia hali ya hewa. Je, hii nikitoka natoboa au ndo itanikakutia njiani?
Kitu gani, mvua au? Mzee bwana. Hapa hakuna mvua. Yaani hapa mvua hamna kabisa yani.
Mimi nataka kidogo niende nikaangaze angaze macho. Unajua nimekaa hapo kwa muda mrefu pasipo hata kutembea tembea kidogo. Sasa nina appointment kidogo na washikaji zangu, yani marafiki mabest wa hapa kijijini.
Unachokisema inawezekana ukawa uko sahihi. Lakini mimi mtoto nilikaa nilifikiria nikaona kwamba kutokana na majanga uliokuwa nayo, yale kufanya nimekutoa kulipotokea hapa kufikia hapa, niliamini moja kwa moja wewe muda wote labda inawezekana ukawa huko nyumbani. Ukashia tu hapa nyumbani tena ingewezekana labda ungekata ndani. Lakini sasa unavyoniambia unataka kutoka sasa unanivuruga ile kuwa na mambo yako uliokuwa nayo kidogo na asili gumu gumu.
Ba mdogo, upo serious kabisa? Yaani mimi nikae ndani. Yaani muda wote niwe ndani. Katika swala la choo nao nitumie madumu, sio? Ah, ba mdogo kuwa serious bwana. Mimi nimekuwa mwali kiasi hicho.
Bwana shemeji, hatukuelewi, hatukuelewi. Huku tunakwenda wapi bwana shemeji?
Hebu sikia.
Shemeji, tunaenda Kisaki.
Hebu unachanganyikiwa ndugu yangu au? Kaka, si tulishaongea hii issue au? Na si tulishapanga kila kitu. Brother, tushachimba hadi kaburi. Alafu fikiria basi vitu vingine. Unajua ile maiti ishaanza kuoza. Ile maiti ishakuwa inanuka pale.
Leo sisi tunatoa mguu tunaenda Kisaki tunamwacha maiti ndani mle kweli ndugu yangu? Hivi watu wanakuchukuliaje pale pale nyumbani? Brother, unachanganikiwa.
Steno. Steno unielewi Steno. Shemeji, nyinyi hamnielewi. Nimesema hivi dadangu azikwi mpaka niwapate hao wauaji. Nimesema hivi. Nieleweni shemeji.
Bwana shemeji, hapana. Yaani hilo swala haliwezekani shemeji. Tumewaacha watu msibani wanasubiria sisi twende tukazike. Na hapo unatuambia unaelekea Kisaki shemeji. Kikweli hapo unakosea. Na isitoshe maiti yenyewe iko ndani. Si unajua kama shemeji inaharibika. Sasa je, kweli na maana tunaiacha maiti na harufu mbaya inazidi kuwa pale msibani? Shemeji, kikweli hapana. Hilo haliwezekani shemeji.
Na alafu kitu ambacho cha kuongezea hapo hapo, ina maana mimi hapa nilikutafutia wewe binti ambaye nahisi kabisa anaendana na wewe. Jinsi ulivyo wewe na yeye huyo mnaendana, ili mradi wewe uje uoe. Sasa sijui unasemaje ba mdogo.
Hapo ba mdogo hapo mimi nakuunga mkono 100 ya 100. Kwa sababu hakuna siku zote mtu aliyewahi kuja kupewa tuzo ya kukaa kwa ubachela. Hiyo haipogo duniani na haitokuja kutokea. Umeona? Ila swala la kukaa mimi ndani, hiyo kitu ndo nakupinga. Yaani sitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kunigia tu baraka, nitoke na nirudi salama. Alafu kitu kingine ba mdogo, hapa toka nimekuja hakuna heki nilokuwa nimeipata kwa sababu nina jombo umenipatia, nimelifunga na limekaa ngingingi. Kwa hiyo na 100% kwamba yule hata akija anioni, hatoniona. Yule anioni.
Sawa, mimi siwezi kukupinga. Kama unaona hiyo jambo limekaa vizuri, haina shida, lakini kikubwa uwe tu mwangalifu.
Sawa. Kwa uangalifu tu mimi nitakuwa mwangalifu kwa sababu huko napoenda kwenyewe naenda kukutana na washikaji, kubadilisha tu mazingira ya kiakili. Unajua mimi heka heka niloipitia kidogo akili yangu naona kama imefuse, yani kuna baadhi ya nyaya zimekatika. Sasa ili niziunge lazima nipate 1 2 3 ya kukosha koo kidogo. Sasa unakuwa na nani na washikaji gani? Lazima nianze kuungana nao wale washikaji ambao niliwaacha hapa kipindi ambacho nimeenda kikazi kwenye kijiji cha jirani. Ndo nimeamua sasa niwe na wao wao, kwa sababu naona nikiwatelekeza siku likija kunitokea tena watanitelekeza.
Steno, mnajua dada amenitokea pale mlivyoondoka. Anasema kuwa akizikwa tu yeye hawa watu hatuwapati.
Unachanganikiwa brother.
Steno anacheka, unamuona?
Brother unachanganikiwa. Hivi mtu kashakufa, mtu yupo mle ndani tushamwandaa kila kitu, unasemaje anakutokea wewe? MC, huyu ndugu yako anachanganikiwa, shemeji yako anachanganikiwa. Bora tuchanganye unajua.
Shemeji hamnielewi. Shemeji, nieleweni ninachowaambia, namaanisha mnajua Steno. Nisaidieni wanangu.
Sawa, twende.
Kitu ambacho ulikuwa ukijui, mimi hapa mwanao nilivyokuwa naishi Mpiji Magoe kule, kinga yangu kubwa ilikuwa ni miguu. Yaani pakikucha ni mbio tu, ili ndo huwe salama, kwa sababu muda wote unamuona mbele yako. Yaani muda wote, saa yote akiamua atatokea hapa, atatokea hapa. Kwa hiyo mimi kule nilikuwa mbio mbio na mimi na mbio. Sasa nilipoona miguu inaisha nguvu, nikaamua ndo nchoche nije huku. Sasa baada ya kupata ile jombo kinga, hata kitokea hapa. Sasa ninajua hapa mbele yangu kutakuwa na vioo, kwa hiyo hata kigusa napigwa shoti.
Sawa, basi wewe kama unakwenda naenda, ila kikubwa bana kuwa mwangalifu. Maana jinsi mimi ninavyokujua wewe na profession yako ya doctor, ina maana wewe sio mtu wa kufanya yale ambayo unafanya kule. Mimi najua ndio hayo mambo ya pombe hayo ndio kasababisha mpaka ukaua. Maana singekuwa pombe wala usingeua.
Sasa baba mdogo, haya mambo si tuliongelea ndani lakini. Sasa wewe kwa nini unakuja kuongelea hapa nje? Watu wajue. Baba mdogo, tujue tunaongelea siri kwa siri wa. Sawa, nilifanya mistake, lakini ile mistake Mungu ndo alipanga. Ingekuwa sio Mungu kuipanga, yule angetokea, anisingekuwepo hapa. Naenda.
Ah, sawa, maana vitu vya polisi hivyo. Wana hata babako mwenyewe naye alikuwa hivyo hivyo. Wao mimi siwezi kukupinga bana. Haya.
Hapa sasa niko bling bling. Unajua ulivyoniambia ingia ndani kabadilishe nguo, nguo zako zinanuka hizo, jasho linatoka kikwapa na nini. Kaoge, nikaenda kubafu haraka haraka na sabuni yako kunukia ile shida. Sabuni una shilingi ngapi kwanza jamani? Sabuni inanukia. Haki ya Mungu we kaka. We Mungu akujalie sana, una roho ya huruma. Na kikofia hiki si kama kile cha wale kina nani wale. Hiyo ndo sister mwana mama maua tiku tili tiku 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 tili ngwa ngwa. Ndio vile vidude vya nini wale.
Kanda bongomano naitwa. Nimependeza? Hapa chini na hiki, juu na hiki. Hapa katikati yeye.
Okay. Ndio maana nikakwambia ukabadilisha. Kwa sababu ulikuwa nakusikia jinsi unavyotoa.
Yaani kikwapa kilikuwa kinatoa. Unajua zile nguo kuanzia ile boxer ya ndani, fulana lake, suruali yake yote haijawahi kubadilishwa tangu napata matatizo. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unasikia harufu ya mvundo. Kinachoniuma ni kwamba tu kofia yangu ya kinyaunyau kuivua na kuvaa ili tenga. Hii kofia ipo kama tenga kikweli ni ngumu, lakini tunakomaa kwa sababu ni kitu cha kupewa, lazima kubaliane nacho. Kiufupi ni kwamba nimefurahishwa na mapokezi yako. Mtu ambaye umjui akujui na mgee nguo zako ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niseme tu nashukuru sana. Ila tu tangu nilipofika sijaona mambo ya chakula chakula. Yaani mambo ya kula kula naona kama zangu kama umebunda. Yaani hata kusema bana mgeni chakula hiki hapa hiki umezurura huko umehangaika muda mrefu, kunywa juisi ya matunda.
Okay. Usijali. Chakula utapata. Na chingine hayo mavazi, nguo zote hizo hauna haja ya kunirudishia.
Wewe
ni za kwako kuanzia sasa.
Asante sana.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Ehe, afadhali nilipokutana na nyie. Yaani jana wakati mnanibeba pale mnanichukua mnanikupua kurupua sijui wewe chumvi nyingi sijui wewe fundi umeme, simu yangu ilipotea. Na bila shaka simu mlichukua ni nyinyi. Hakuna mwingine alichukua simu yangu. Na simu yangu mimi ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Ile simu na laini napigiwa kule mjini kule Madili. Bwana njoo tengeneze umeme huku, njoo fanye hiki sababu ya ile ile simu. Nataka simu yangu.
Wa babu. Unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi huyu. Wewe mwanangu wewe, simu yako si hatujachukua sisi bwana.
We, msinizingue nyinyi. Msinizingue tutagombana, nataka simu yangu.
Oye, oye, unazingua ujue. Oya sikia mwanangu ujue. Si huyu tulipotoka ujue tumefuruga au tumetoka kwenye msiba kwa alafu msiba wenyewe wamegaili kuzika waziki leo. Si hapa tunaondoka huko na mambo yetu bwana. Sasa wewe unatuchanganya tu. Oya mwanangu we, twenzetu bwana.
Una mwanetu.
Kausha.
Fundi umeme.
Aha, tuseme ndio nimepigwa eh. Sawa. Serikali ipo kwa ajili yenu nyinyi vichwa maji nyinyi watukutu. Mtapambana na sheria. Tutaona sasa.
Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Asante sana.
Ni vingi ambavyo tunaweza tukavifanya mimi na wewe. Isipokuwa nahitaji tuweke makubaliano kabla sister huyo mwenyeji wetu hajarudi. Endapo tutaweza kuelewana na kukubaliana, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Yaani makubaliano yapi hapo?
Lengo ni kukusaidia kulingana na majanga ulionielezea. Ndio. Hapa kwenye huu mji mimi nimekuja na mwenzangu, ila ametoka kidogo, kuna sehemu nimemwagizia. Sawa. Na nahitaji iwe siri.
Sasa kama wewe nimekupa siri yangu ya mimi huko nilipotoka nimeshajaribu kuua, nitashindaje kuwa siri kama wewe mmekuja wawili? Sasa kwanza kuja wawili kwanza ndo siri jamani. Si jambo la kawaida tu kuja wawili. Si wewe rafiki yako au?
Okay. Lengo la dhumuni kukuambia iwe siri. Sisi ndani ya hichi kijiji tumekuja kwa kazi maalum.
Kazi maalum?
Yeah.
Kazi maalum ndo kazi aina gani?
Hapa tumekuja kwenye mchongo. Na huo mchongo tunahitaji figo 10 za watoto wadogo.
Fundi umeme.
Kikubwa nilichokuitia hapa shangazi, swala la kuhusu huyu marehemu ndani. Marehemu mpaka hivi sasa hali yake sio mzuri. Hali imebadilika ghafla. Nikiwa kama mimi ni mwenyekiti, mimi naomba tu tufanye mpango huyu marehemu aliyekuwa ndani azikwe. Au ulikuwa unasemaje shangazi?
Sawa mwenyekiti, kwa kutokana mwili unazidi kuharibika, mimi nipo radhi, tuzikeni. Kama kutakuwa na lawama kutoka kwa kaka yake, mimi nitazipokea.
Sawa shangazi, kama tumekubaliana vizuri, basi na tuende tuzike.
Sawa.
Sawa.
Oh, fundi umeme.
Yaani Yaani hizo figo mnazitoa wapi sasa? Yaani hizo watoto wadogo mnazipata wapi? Yaani maana sijaelewa hapo kidogo.
Hizo zinatoka katika miili ya watoto. Namaanisha tunapochukua watoto tunaua, tunatoa figo.
Hey! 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 Asalamu alaykum walai. Wewe! Wewe unalana wewe? Wewe una kiranga? Wewe mwenda wazimu? Una akili wewe? Yaani wewe nakwambia mimi nakimbizwa kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu katoka roho yake na mwisho siku tukatokea kijiji kizima kinajua. Wewe utakuwa watoto wamekukosea nini? Figo 10, yani maana yake unaua watoto 10, si ndio?
Yeah.
Unajitabua wewe? Ha! Jamani, nilikuwa nakuombea dua mimi muda ule. Mungu mjalie huyu mwenye roho ya huruma aliyeweza kunisaidia mimi. Kumbe wewe mwenyewe ni mshenzi, mbwa wewe, mzatiti, na Mungu akulani, uchome moto wewe. Wewe unatoaje figo za watoto? Wamekukosea nini watoto?
Kinachokufanya ubwatuke nini?
Sema dokta.
We! Hii ya leo huyu atakuja kutuvunja mioyo, haki ya Mungu. Hii ni hatari kwa watoto. Hii ya leo kali.
Ndo kaida yake. Unaambiwa vitu starehe. Kama hujalewa, hujatumia umri huu, ukiwa na mvi
Utumi. Hii ya leo haijamixiwa, yani haijatiwa vitu vingi vingi. Ile ya juzi kama vile mix na maji hivi au ulikuwa umeionaje?
Ile juzi ile walituchakachua wahudumu wenyewe, wametutilia maji. Ila ilionekana tunakunywa gongo kumbe maji. Ila hii ya leo hii hata mimi mwenyewe ndugu yangu nimeielewa.
Nashukuru ndugu yangu. Unajua mimi hapa toka nimefika Kisaki najiona niko na familia yangu, niko huru. Yaani niko kama vile malaika aliyekataliwa pingu zile wanasemaga minyororo. Kwa hiyo nyie kunyweni bili ya kwa
Nabwatuka kwa sababu ni jambo la dhambi. Unalolifanya jambo la dhambi. Mimi nilitoa kwa bahati mbaya. Wewe kwa makusudio. Yaani ukusudie kabisa kwa watoto ambao malaika hawana kosa lolote, utoe figo zao za nini? Wewe una haya za nini figo zao? Wewe figo hauna?
Oa, sikiliza. Wewe upo kwenye majanga. Na haya majanga yako yanataka pesa. Pasipo na pesa huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo inatakiwa kwamba tupige kazi, pige mchongo, upate pesa, utoke nje ya nchi. Uende hata Sauzi, uende ukajichimbie.
Wewe baba unanishawishi wewe. Kwa hiyo wewe unasimama kwenye hapo hapo disadvantage yako hapo. Unasimama kwa maana kwamba kwa sababu nipo kwenye shida ndo nifanye mimi nipate dhambi kwa ajili ya kutoka katika hiyo shida, si ndio? Ah, ngoja nijifikirie. Ngoja sasa hivi najifikiria alafu nakujibu.
Chumvi nyingi, chumvi nyingi, eti umekubali? Maana ukikataa kuna jela. Na jela kwa unapokwenda mwili wako bado mteka hujakomaa huo. Utaharibu uvulana wako. Umeona? Haya niambie kwanza, jela na South Africa bora nini? Bora tu ukomae upate hela uende South Africa, jela pabaya mwanangu. Sawa, sawa baba, nimekuelewa. Nimekuelewa sana na nimekubali kwenda. Mjibu basi sasa kama umekubali kwenda. Haya namjibu sasa hivi.
Sikia bwana. Mimi nimekubali.
Dokta. Tunajua kabisa kwamba wewe dokta. Fanye mpango wa supu.
Yaani pombe tununuliwe na bwana dokta. Leo hii unataka supu tena kununulie dokta. Hivyo wewe ndugu yangu una akili? Bado ufurahie upata kitonga pombe eti una supu supu. Supu kafungue makaburi ya kwenu, hapa supu hamna. Kunywa kwanza, chakula kipo. Kwani shida yako nini?
Wewe Hamisi, supu atakununulia nani? Mimi wewe
Hii pombe bega.
Shilingi 100. Achana naye. Nimenunua pombe ya shilingi 100.
Yaani mimi niache kuja ubanda, niache kunywa pombe, wanitafutie mume niolewe. Wamelogwa hao? Wamelogwa kweli? Ah.
Jamani.
Huyu marehemu mbona msumbufu hivi?
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Shoba ya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.